Jinsi ya kuanza biashara ukiwa na mtaji chini ya 500,000 kwa kuagiza bidhaa kutoka China, yani kwa kutumia Alibaba. So nimeletea idea ya lipstick. Kwa unaweza ukabrandi lipstick yako kwa mtaji wa shilingi 500,000, ukatafuta lipstick kali kama hii ambayo haifutiki kabisa, unaona hata ikitiwa maji haiku nini, ukaagiza sample yako ya pisi 100 na viwanda vingi huku China havi nini, unaona kama hichi kiwanda hapa kinauza 0.885, kwa hiyo ni kama shilingi elfu ngapi? 2,000 na kama tuseme almost shilingi 3,000 ya Kitanzania kuagiza hizi lipstick, na wanakupatia logo, wanakutengenezea logo yako mwenyewe like for free. Okay, so baada ya hapo makadirio ya usafiri kwa maji ni shilingi 50,000, makadirio ya kwa ndege ni kama shilingi 187,000. Kwa hiyo ukijumlisha hizo zote, okay, kwa hiyo unaweza ukaona kwamba jumla ya gharama zote za kujumlisha kununua bidhaa ni kama zina cost shilingi 400,000 na shilingi 10,000 na kitu. Kwa hiyo ni chini ya 500,000 unaweza ukaagiza umecustomize lipstick yako mpaka hapa Tanzania. Otherwise pia unaweza ukaagiza kwa njia ya maji kama una uvumilivu, ina maana gharama 50,000 mpaka 70,000 kwa kuagiza. Ina maana like it's almost 300,000 tu ambayo inakutosha kuanza biashara yako ya lipstick ukiwa umecustomize logo yako. Kwa hiyo kuna biashara nyingi ambazo unaweza ukazianza. Yes, kazi kubwa tunakuja kuipata sana kwenye kutangaza. Kwa hiyo jifunze kumarket, andaa content, then biashara yako itakuwa.